Tunafurahi, tunasali tukimshukuru Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Padre Telesphor Kagengere ambaye alikuwa na changamoto na mgogoro wa afya wa muda mrefu uliotokana na tatizo mlilolifahamu, na hilo likamfanya asiweze kuhudumia vizuri taifa la Mungu. Basi akawa pembeni kwa kipindi cha kutosha, takriban miaka 4 akiwa nyumbani. Lakini basi tunashukuru kwa sala ambazo zilikuwa zinamsindikiza. Baadaye tukapata madaktari wataalamu wa kuweza kumsaidia huko Kenya. Mheshimiwa Padre Telesphor Tanzania Kagengere amepona, yuko tayari kukabidhiwa huduma za uchungaji, kukabidhiwa taasisi kusimamia kama mkurugenzi, kama paroko, na vile vyote, kama dekano, hawezi kuvihimili vyote hivi, alafu aweze na sisi kutuangalia, to care for us. Kwa hiyo ni zamu yako Padre Telesphor na wewe kuanza kututunza, kutuangalia, kutuelekeza, kutushauri, na kutupa kazi za kusaidia. Kwa hiyo tunakukaribisha sana kwenye huduma, ndio maana hatukuchelewa. Matibabu yanahitaji gharama kubwa, lakini tunamshukuru Mungu kwa moyo wenu wa upendo, moyo wa ukarimu na ukisindikizwa na sala na maombezi. Basi baada ya kufanikisha hayo matibabu ambayo yanaendana na mambo mengi, madawa, ushauri na saa, spiritual counseling, ushauri wa kiroho, mambo mengi, na alihitimisha kwa mafungo ya muda gani?
Ya siku 7.
Ya siku 7. Kwa hiyo ndiye akahitimisha na mafungo ya siku 7. Ndiye akaruhusiwa. Na kwa njia hiyo ndio na sisi tukachangamka kwamba amemaliza hayo mafungo, tunaweza na sisi tukampokea tukamrudisha kwenye huduma za kichungaji bila kuanza kumchelewesha na sisi kuanza kuchunguza chunguza kama kweli matibabu yameenda vizuri, maana tulishahakikishiwa kwamba mambo yamekaa vizuri. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana kwa mahudhurio makubwa. Yaani sikujua kwamba mngehudhuria namna hii kwenye sherehe hii. Ange najiuliza nitaiweza hii sherehe peke yangu? Kwa kweli nimefanya jambo la maana sana kwa kuhudhuria kwa wingi, na wengine wako njiani wanakuja kwa sababu siku mbalimbali za kichungaji. Unajua tuko kwenye mizunguko ya mavuno na nini, wengi wameanza kukamisha zoezi hilo, baadaye watakuja wajiunge nasi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kumpokea Mheshimiwa Padre Telesphor Kagengere kwa kuweza kumwongezea furaha, na mimi vile vile. Yaani na mimi nilikuwa sifurahi ninapoona ndugu yangu mwanangu yuko kwenye hali hii, lakini napoona kwamba amerudi na afya njema, anachangamka, na mnavyompokea mkamwongezea furaha na sala hizo tunazosali, tujipigie makofi na tujipigie makofi. Jambo jema sana. Tunapenda kuwashukuru sana kwa sala mnazotuombea sisi maaskofu, mapadre, watawa.
Kwa sababu dunia hii ina mitego mingi ya shetani. Shetani hapendi kazi ya Mungu ifanikiwe. Silaha pekee ni kusali.
Ndugu zangu wapendwa wa Mungu, kwanza kabisa nianze kumshukuru Mungu kwa neema anazonijalia na ninamshukuru kwa ulinzi wake kwangu. Ninapoangalia safari ya maisha yangu mpaka kufikia leo hii, ninasema Mungu asante. Mungu amenirudisha salama na kwa amani, amenibariki kwa kunipatia nilichokuwa ninamuomba. Na ninaamini mapito yangu ni maandalizi kadiri ya mpango wa Mungu kwangu. Sijui mpango wake kwangu. Ninaamini mapito hayo ni maandalizi. Pili, ninakushukuru Baba Askofu kwa kupokea ombi la Father Nicodemus Byakatonda la mimi kupelekwa kupata matibabu kwenye Holy Innocents BPSS Center, jimbo la Meru nchini Kenya. Nashukuru kwa sala na mchango tangu matibabu yanaanza mpaka mwisho, na leo kunipokea katika kundi la maklero jimboni. Asante sana baba. Tatu, nakushukuru Father Nicodemus Byakatonda. Nakushukuru sana kwa wazo la kupelekwa matibabu. Baada ya mimi kukubali, ulimshirikisha Baba Askofu naye akakubali. Nakushukuru pia kwa kuratibu zoezi zima la matibabu na safari ya kwenda na kurudi, na sasa niko salama. Asante sana Father Nico. Maana bila ya mimi kukubali, mimi nilikuwa nyumbani nimekaa, na kwa kweli Father alinipigia simu akawa amenieleza habari za Holy Innocents na kitu wanachokifanya. Kibinadamu mimi nilikuwa nimeshakata tamaa. Sasa nikawa namwambia, mbona nimezunguka pande mbili na matokeo yake bado hayakuwa mazuri? Father Nico akasema labda tatizo halijaonekana na hao wanaweza kuliona. Nikakubali, akamshirikisha baba, baba askofu akakubali na utaratibu ukafanyika. Nikaenda kwenye matibabu hayo. Kama mlivyosikia ripoti, sasa nimerudi, niko hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru viongozi wa UMAWATA na mapadri wote kwa mchango wenu wa sala na pesa. Mmejinyima kwa ajili yangu. Kwa kweli nawashukuru sana. Na bila shaka hamkuchoka kuomba. Sala zangu na zenu Mwenyezi Mungu amezijibu. Tusikate tamaa kuombeana. Niwashukuru pia wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki kwa mchango wao wa sala na pesa na mapokezi yao. Wamenipokea katika safari yangu ya matibabu kule Mwanza na Bukoba, wamenipokea. Hawa pia wamejinyima kwa ajili yangu. Kwa wale ambao wako hapa na wengine hawapo, basi mimi nasema asanteni sana. Kwa namna ya pekee namshukuru kaka yangu Dr. Longinus Kanyamtara na familia yake. Dr., naomba usimame wakuone, wengine hawakujui. Huyu ni kaka yangu na ni kaka yetu. Dr. ndiye mkubwa kwa tuliobaki nyumbani.
Wa kwanza kabisa ambaye ni mama yetu anaitwa ni Dada Maria kwa Kutona, yuko hapa amekaa. Naomba usimame dada, wakuone. Huyo ndiye amebaki kuwa mama yetu, ndiyo kwanza kuzaliwa kwa mama, na ndiye yupo mama, alafu daktari, alafu mimi, alafu Father Nico. Tumebaki wane. Dr. Longinus Kanyamtara, nakushukuru sana. Huyu kaka amekuwa nami kwa kipindi chote nilipokuwa nyumbani. Stress zangu, matatizo yote niliyokuwa nayo na huzuni, kwa kweli amezishiriki kwa karibu mno. Maumivu yangu ameyashiriki hadi akaona ni vyema kunifanya staff. Nilifanya staff katika dispensary yake ya St. Longinus. Mimi nilikuwa staff pale, nilikuwa chaplain na katibu wa dispensary yake, kusudi niwe naye karibu muda wote. Dokta, asante sana. Nasema Dokta asante kaka na pacha wangu. Huyo ni pacha wangu. Yeye anajua sababu yake kwa nini ni pacha. Ni pacha mkubwa, mimi mdogo. Kwa kweli amenituliza mno, amenipa amani ya kutosha. Kile kitendo cha kukaa pale amenifariji mno. Asanteni sana kwa mapokezi mazuri ya leo. Mapokezi haya yameonyesha ubaba na upendo mkubwa wa Baba Askofu na nyie mapadri, watawa na wote mlioko hapa. Mimi nilikuwa namuuliza Father kwamba hata sielewi kuna nini, mbona ninashangaa tu. Sasa mnanipokea, mbona nakuwa kama ni mkuu wa mkoa sijui mgeni rasmi. Kwa kweli asante sana, nimefurahi mno na nimepata moyo. Haya mapokezi ni makubwa mno, sikuyastahili. Asante sana. Mapokezi haya kwa kweli yameonyesha ubaba na upendo mkubwa wa Baba Askofu na nyie mapadri na wote. Kweli nimejisikia kuwa nimerudi nyumbani kwa Baba, nimerudi. Ni kama hadithi ya mwana mpotevu ilivyo, mnaijua. Mimi nilikuwa mwana mpotevu, nimepotea miaka 4 ni mingi. Sasa nimerudi kwa Baba, nimerudi tuwe wote na nyie jamani, naomba mnipokee. Ninawaombi, naomba mnipokee kama Father Tere mwingine. Naomba mnipatie mazingira rafiki ya kufanya utume wangu vizuri. Nimalizie kipindi kilichobaki cha uzee. Nimekuwa mzee. Watu wananiuliza Father una miaka mingapi? Kwa hiyo wananiuliza mimi na miaka 60. Si nimezeeka jamani? Niko yani nimekuwa kazee. Nikumwomba Mungu anisaidie niweze kumaliza kipindi hiki vizuri, nikiwa namtumikia Mungu katika wito wangu wa upadri. Ninamwomba Mungu sana anisaidie nisiwaangushe ninyi pamoja na wanashirika wale wa Servants of Holy Innocents ambao wamenisaidia kwa moyo wao wote. Kwa kweli nimejisikia vizuri sana kwa kipindi ambacho niko kule. Yaani sikuona kwamba ninawakosa ndugu zangu. Sikusikia upweke. Wamenisaidia sana, nimeona ni ndugu zangu, nimefurahi sana. Niseme asanteni sana na Mungu awabariki.